Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidun Majidun. Ya ayuha nasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Qala Allahu ta'ala alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ad-dinu nasiha, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, leo tutazungumzia juu ya sura Takathur. Takathur manake hali tulionayo sasa, hali iliyopo sasa duniani, kila mmoja umjui imamu, umjui maamuma, umjui mwenye kuongoza, humjui mwenye kuongozwa. Watu pasenti kubwa ya binadamu, na tunaposema hivyo hasa hasa tunakusudia Waislamu, na tunaposema Waislamu hasa hasa tunakusudia Waislamu wanavyuoni, na vile vile tunakusudia Waislamu matajiri, Waislamu wanavyuoni, Waislamu wenye mali, Waislamu wenye madaraka, wenye mamlaka, wote tunawakusudia hao, kwa sababu Waislamu ndio waliotarajiwa kuitengeneza hii dunia, waliotarajiwa kutengeneza hii dunia. Na ukitizama mitume yote ilikuwa Waislamu, walikuwa Waislamu, mitume yote wote Waislamu. Na waliokataza, ukitizama walikataza mahsusi kwa yale mambo ya tayari yameshakamata sana ndani ya nchi zao, na wakakataza na mengine ambayo yalikuwa yamekamata jamii sio yao, tuna jengine imekamata wao. Sasa ndio wakawa wanadhamana wanavyuoni wa Kiislamu, mitume ya Kiislamu, mitume ambayo yote ni Waislamu, ndio waliokuwa na dhamana kuitengeneza hii dunia. Na leo tunavyoona hivi katika dunia inaharibika, imeharibika kiasi hichi. Hakuna wa kulaumiwa, hakuna wa kulaumiwa. Usimlaumu yoyote wewe, mlaumu Muislamu, mlaumu Muislamu. Waislamu ndio wanaofaa kulaumiwa, mashekhe wa Kiislamu ndio wanaofaa kulaumiwa, matajiri wa Kiislamu ndio wanaofaa kulaumiwa, na wengine na wengine Waislamu ndio wanaofaa kulaumiwa. Dunia inaharibika kwa sababu Waislamu wamekataa kufanya yale makusudio yao walioambiwa. Makusudio ya Mwenyezi Mungu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Haya ndio makusudio makubwa. Hapakuumbwa wa binadamu na majini isipokuwa anataka Allah aabudiwe. Na nani wataonesha njia ya kuabudu? Nani wataelekeza namna ya kuabudu? Nani wataelekeza misingi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anayetaka katika dunia? Basi utaona ni Waislamu na wana kitabu chao. Lakini leo wameacha Uislamu, dhamana yao wameacha, wameingia katika ile aliyosema alhaakumut takathur. Watu wamepupia, wanahangaikia kutafuta wingi. Mashehe, matajiri wanahangaikia kutafuta wingi wa mali, wingi wa wafuasi, wingi wa majumba, wingi wa maghorofa makubwa makubwa. Ndio hii wamekaa huko. Leo Waislamu hawana haja tena na kulingania dini yao, wameiacha kabisa kabisa. Leo ukitoa mfano, tunatoa mfano, Waislamu wote duniani wanagombana kuhusiana na Arafa. Arafa kana kwamba vile haikuelezwa, kama kwamba vile haieleweki, kama kwamba ni kitu kigumu sana, kitu kigumu sana. Lakini sio kitu kigumu sana. Kwa sababu mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hii dini imekuja katika wepesi, haikuja katika uzito. Lao wangegombana katika mambo ambayo Mtume kasema mazito au hayana dalili ndani ya Uislamu, sawa, lakini kila kitu kina dalili, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameleta hii dini kwamba iwe nyepesi, na Mtume kaieleza kwamba tumeletea hii dini. Tena asema Mtume kila pale ambapo anapopewa ushauri wa kuchagua katika mambo mawili, basi Mtume alikuwa anachagua jepesi. Kwa hivyo hii dini ni nyepesi.
Hata haya mambo ya Arafa nao ni mepesi vile vile, lakini kwa sababu mashehe maulamao alhakum takathuru, wanapambania na kutaka nini? Kutaka wingi, kutaka wingi, wafuasi. Hawezi shekhe kuwapinga wafuasi wake. Leo shekhe anasema hivi, lakini kesho utakwenda kumsikia anasema vingine. Tatoa mfano. Shekhe mmoja nimemsikia mie mwenyewe kwa mashikio yangu ndani ya mtandao. Anaulizwa huyu shekhe, anaambiwa shekhe, hii mambo ya Arafa, lau kama sasa hivi mtume angekuwepo. Anaulizwa lau kama mtume angekuwepo shekhe ndani wakati huu, na mtume yuko huko huko Maka, na yeye amesimama Arafa na waliokwenda Maka. Je, katika wakati huu sisi tungefuata yetu huko au tungekaa sawa sawa na bwana mtume? Asema mtume sio dalili. Naona hatari hiyo. Alhakum takathuru. Anataka wingi wa mali, anataka pesa huyu. Anasema mtume sio dalili. Dalili aliyoonyesha watu sasa huyu anasema dalili ni kufuata maelekezo ya Ibn Baz. Maelekezo ya Ibn Baz ndio dalili. Dalili ni kufuata Ibn Taymiyyah, kumfuata ndio dalili, lakini mtume si dalili. Na sisi tumeambiwa wazi wazi dalili zetu sisi za kufuata na kuchunga, tumeambiwa kwanza kitabullah wa Rasulullah na wafuasi wale wanaotokana na nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi ahlu baiti. Hizi ndio dalili zetu. Zikipatikana dalili katika mambo haya matatu, hakuna shekhe yoyote mwingine atakayepinga dalili hizi. Na ukimwona kapinga, alhakum takathur, anataka mali tayari, kashaondoshwa mali. Akili yake yote sasa imo katika utajiri, akili yake yote imo katika mali. Shekhe anasema tena, mwanachuoni wa kutegemewa, sio kama hivi mimi pangu pakavu ntilie mchuzi. Shekhe kabisa kabisa anasema mtume sio dalili, sio dalili mtume. Sasa mtume kama hakuwa dalili, kipi kitakuwa dalili? Sio dalili. Dalili anasema ni kumfuata Ibn Baz ndio dalili katika Uislamu, ni kumfuata Ibn Taymiyyah ndio dalili katika Uislamu. Nini sasa? Nini sasa? Waislamu tunagonganishwa vichwa na mashehe ambao sio kwamba hawana elimu hawajui, lakini wanataka dunia, wanataka dunia. Alhakum takathur. Je, mnazungumzia mmo katika kuburutana, mumo katika kupambana kwa ajili ya kutaka wingi wa mali na wingi wa wafuasi. Naelewa lewa shekhe kama atakuwa muovu na ana wafuasi, basi na wafuasi wake wote watakuwa waovu. Shekhe akiwa mwerevu, anafahamu dini, anaifuata dini, anaamrisha mema, anakataza mabaya, yuko tayari kuacha nyumba yake hata siku 3, hata siku 40, hata miezi 4, yuko tayari kuacha nyumba yake shekhe kwa ajili ya kulingania Uislamu. Hawa wafuasi wake naye watamuiga, na wao watakuwa vile vile, na wao watafuata, watailingania dini, watatoka siku 3, watatoka hata kwa ajili ya dini, watatoa mali zao na hali zao juu ya kulingania dini. Lakini likipatikana shekhe mwanachuoni, yeye anataka mali na anataka umashuhuri, alhakum takathur, yeye anataka wingi wa umashuhuri, ajulikane sana, ajulikane sana. Tena hajali hata kama watakaomjua sana ni wale wapumbavu na wajinga wajinga, yeye anaona sawa tu, anaona sawa tu, Yeye anaona ni vizuri tu, lakini kwa sababu yeye anataka wingi wa wafuasi, anaogopa kukosa wafuasi, kwa sababu wafuasi wengi ndio itapatikana mchirizi wa kupata mali na kupata utajiri na kukaa katika maisha mazuri. Mashekhe sasa wanapambana na dini, wanayakataa. Huyu shekhe anasema mtume sio dalili, mtume sio dalili, sio dalili mtume, mtume sio dalili. Dalili ni Ibn Baz, Ibn Baz ndio dalili. Anasema Ibn Baz ndio dalili. Tena Taymiyyah, Ibn Taymiyyah naye ndio dalili. Lakini Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema sio dalili. Alhakum takathur. Sasa dini haiwezi kwenda mbele, wala Uislamu hauwezi, wala dunia haiwezi kategemea kupitia mashekhe kama hawa wanaoweza kusema dhahiri shahiri dhahiri kwamba mtume sio dalili. Kitabu cha Mwenyezi Mungu ndio dalili. Mtume wa Mwenyezi Mungu ndio dalili. Watu wa nyumba ya mtume ndio dalili. Ukisikia kitu hichi kimepatikana ndani ya nyumba ya mtume, basi wewe tena usitafute pengine. Usitafute pengine. Leo mashekhe takathuru Wanapigania kila shekhe awe na gari, awe na benzi, hashindani tena. Wanasema hasa utakuwaje shekhe bana halafu uwe maskini? Kama vile Mtume alikuwa na nyumba ya ghorofa, kama vile Mtume alikuwa na ngamia wengi, kama vile Mtume alikuwa na mali ya kutosha. Mtume kaondoka hana hata chochote. Mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mali nyingi, tajiri mkubwa, lakini kaondoka hana kitu. Dalili, hana kitu. Mtume hana kitu na mkewe mali nyingi, kaondoka hana kitu kwa ajili ya Uislamu. Leo wanapigania waumini. Shekhe akiona kwamba pako mahali akenda atatukuzwa sana, basi hataki kaa mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, lakini atasema mimi sasa nasafiri na kwenda mahali fulani. Yaani kule ndio kapata nafasi ya kujitukuza. Alhakum takathur, mnapambania sasa kukusanya wingi wa mali na wafuasi. Hata zurtumul makabira, mpaka siku hiyo mtakuja kumbuka nyie, mtakuja kushtuka tayari mko kaburini. Na yule mnayesema sio dalili, sasa utamkutia kaburini, unaambiwa ndio dalili yako hii. Muhammad Rasulullah. Muhammad Rasulullah. Muhammad Rasulullah. Unatajiwa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kwa hivyo ulimwengu unaharibika kwa sababu mashehe wanapigania dunia, napigania dunia. Mmoja namsikia anasema, shehe gani bana yule? Hata baskeli hana. Kwani kipimo cha elimu ni baskeli au ni gari au ni nini? Hawa tunawasikia wote hawa, kina Sheikh Hassan bin Amiri, kina nani hawa wote, Mufti Abdallah Saleh Farsy na wengine wote hawa. Mbona tulikuwa hatuwaoni kwamba wana ndani ya fahari ya dunia? Wao walikuwa wanatizama akhira yao, wanatengeneza akhira yao, hawana haja na makundi ya watu. Ukiwa unataka wewe upate ujulikane sana kwenye makundi ya watu, tayari utaharibu tu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun, hatukuwaumba majini na watu isipokuwa kuabudu, kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo katika Uislamu kunatakiwa ibada, katika Uislamu kunatakiwa twaa. Kama shekhe, kama ulamau haukutambua hivyo, utawagombanisha Waislamu. Leo duniani Waislamu wote wote Waislamu wanagombanishwa na wanavyuoni. Wanavyuoni ndio wameshika bendera ya kutupambanisha sisi Waislamu kwa sababu ya jambo dogo dogo tu dogo tu. Hii Arafa ni jambo dogo sana ukitazamana na mambo yaliyomo ndani ya Uislamu, lakini wanaiomba ije tayari Arafa waanze kunoa meno yao. Mwanachuoni mmoja namsikia vile vile hasema, ala, sasa namna gani bwana, namna gani? Yaani ana confuse public, wana confuse watu wasijielewe. Far East bwana, sisi tunasema tuwafuate watu hapa Maka, tuwafuate Maka. Far East, wakati watu wako Maka, Far East sijui ni usiku wa saa 6. Sasa wao watafuata nani? Wewe imekuhusu nini habari ya Far East? Kwani Far East kule hakuna wanavyoni? Far West hakuna wanavyoni? Far North hakuna wanavyoni? Wako wanavyoni kule ndio watakaosema jamani, sisi na hapa inapofanyikana Arafa tuna masafa haya. Saa hizi sisi na Arafa tumepishana hivi. Mwanachuoni wa East atawaambia watu wake na yeye, lakini sisi wanaadhini na sisi tunaadhini, wanakimu na sisi tunakimu. Sasa watu wanakuuliza, je, unasemaje? Nasema haiwezekani kabisa. Anatafuta wingi, takathuru. Hata zurtumul makabir kalla sawfa ta'lamun, mashekhe mtakuja kujua. Thumma kalla sawfa ta'lamun, tena mashekhe mtakuja kujua. Mnafanya kusudi, mnafanya kusudi, mnawagombanisha watu, mnatugombanisha, maana kutugawa kutokana na pesa zinatoka kwa makafiri. Waktasimu bihablillahi jamia, Allah anataka tukutane, tushikamane katika kila nyanja, tushikamane sisi, kila nyanja tushikamane. Na kama pamefika mahali inakuwa haiwezekani kushikamana, lakini tufanyiane adabu, tufanyiane heshima. Leo mashekhe wanatafuta wingi wa makundi. Kila shekhe anataka makundi, kila shekhe anataka ajulikane mahali fulani. Maanake akijulikana pale mahali fulani, pale pana uchochoro wa kutoka pesa, atanufaika. Alhakum takathur. Mnapambaniana, mnafanya juhudi katika kukusanya mali na kukusanya wafuasi, hata zurtumul makabira, mpaka mnafikia makaburi. Kalla sawfa ta'lamun, Basi mtakuja kujua. Thumma kalla sawfa taalamun, tena mtakuja kujua. Kalla lau taalamuna ilma alyaqin, lau mwengefahamu kwa elimu yenye uyakini, la tarauna aljahim. Allah anasema jahim, anasema jahannam, mtauona na mtaingia ndani ya jahannam. Sio haja ya mashehe muanze kutugombanisha, muanze kutapatanisha, hawa wanafanya hivi, hawa wanafanya hivi, kama kwamba vile kitabu hakisemi sawa sawa. Hata mlinganiane nyinyi mseme kwamba hawa wako hivi na wako hivi, lakini ya nini ugomvi na matusi? Ya nini ugomvi na matusi? Na kwa nini unaukataa ukweli wewe shekhe? Kwa hivyo wanaambiwa wale ambao wanapigania mali, wanataka mali, fikra yao hiyo kwenye mali, na wakishaipata hiyo mali iwe furaha na fahari ya nafsi zao na familia zao. Hawa watambue, la tarauna aljahim, mtauona. La tarauna thumma la taraunaha aina alyaqin, tena moto mtauona kwa jicho la uyaqini hasa, utajua kwamba sasa naingizwa ndani ya jahannam. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u rabbakum.